Iliandikwa Mrema na Salim, ukurasa wa 4 ukiandika hivyo. Awapaisha Dr. Biteko na Januari. Dr. Biteko ndio kutoka Wizara ya Madini kwenda naibu waziri mkuu. Lakini
Sio naibu waziri mkuu tu, na ni naibu waziri mkuu lakini pia ni waziri wa
Kwenda naibu.
wa nishati, naam.
nishati.
Nishati.
Alafu Mheshimiwa Januari uratibu
Kule kwenye naibu waziri mkuu uratibu.
Anaratibu masuala ya
Uratibu wa masuala ya serikali.
masuala ya serikali.
serikali, na unajua waziri mkuu ndo mtendaji wa shughuli za kila siku za serikali, na hususan zaidi pia anapokuwa bungeni, yeye ndo ana jukumu la kutolea majawabu yale ambayo Mheshimiwa Rais Samia angeyazungumza pengine.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo ni kazi yake kuzungumza. Kuna wakati mlikuwa mnazungumza hapa kuhusiana na Dr. Salim Mohamed. Yaani huyu anawezekana watu wengi sana wasimfahamu, lakini tunapotaja sasa hivi AU, kwa maana muungano ule wa nchi huru za Afrika, kabla haijabadilishwa ilikuwa inaitwa OAU, alikuwa mwenyekiti wa OAU Dr. Salim Mohamed Salim.
Salim. Sasa wanasema hapa awapaisha Dr. Biteko na Januari. Mheshimiwa Januari ndo ametoka nishati ameenda kimataifa.
Ameenda naam.
Atakuwa anashughulikia masuala ya kimataifa na ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki.
Lakini hapo gazeti limeandika pia wajue mawaziri waliotemwa, makiwapo wengine wamekula za kichwa.
Hawajatemwa, wako benchi tu. Mheshimiwa Rais Dr. ana mambo
Ni aina ya lugha. Kutemwa.
Kutemwa, wewe.
Kwani Mohamed na Mudi kuna tofauti gani?
Utofauti upo. Mohamed au Mo, hao ni watu ambao wana fedha.
Ala!
Alafu ukishaona mtu anaitwa Mudi, au ndo mwenzangu na mimi. Yaani kuna utofauti.
Kuna Mudi tunakutana naye pembeni ya jimu hapa
Sasa ukimchukua huyo ukimweka na Mo, vitu vitu tofauti.
Kwa hiyo
Isipokuwa tu wote ni binadamu wa hivyo, lakini kwenye swala mambo ya kijamii yamekuja hapa kiasi fulani, kuna huku na huku na huku, utamkuta Mo
Kutoa ni mbaya.
sio Mudi.
anahangaika haraka sana.
Sasa gazeti limeandika hapa waliotemwa na kuna wengine wamebadilishiwa nafasi.
Naam.
Kwa mfano mbunge wa Songea ambaye alikuwa waziri wa katiba na sheria amepelekwa wizara ya utamaduni, sanaa na michezo.
Katiba na sheria na michezo.
Wengine wamebadilishiwa nafasi. Umeona Mheshimiwa Tony Mavunde
Mavunde naye ameenda kwingine huko.
Ndo anapanda sasa hivi Mavunde. Amehudumu sana kuwa naibu waziri kwa muda mrefu
waziri wa kilimo.
Aha.
sana sana. Kwa sasa ameiva kuwa waziri. Yeah.
Ameenda sasa kule kwenye madini.
Kwenye madini.
Ila Alexander Mnyeti inabidi pia awape ushirikiano waandishi wa habari, kwa sababu huyu ni moja kati ya viongozi ambao aliwasumbua sana waandishi wa habari wa Kaskazini wakati ule akiwa mkuu wa wilaya
Yule bana. Naam.
wa Arumeru pale.
Warumeru.
Alisumbua sana waandishi wa habari mara kadhaa. Kwa hiyo hakuwa na picha nzuri sana. Lakini baadaye amekwenda akahamishiwa Manyara kama mnakumbuka kipindi kile, alipanda nafikiri kuwa mkuu wa mkoa.
Sema naye.
Naam.
Ikaenda sasa hivi ni mbunge mpaka anakutana na uwaziri.
Mm.
Ni moja kati ya viongozi ambao sijui, kwa sababu unajua tabia wanasema ni kama ngozi, lakini hatuwezi kujua katika utendaji wake. Lakini ni moja kati ya viongozi ambaye hapendaji sana ushirikiano na waandishi wa habari, wakati waandishi wa habari ni moja kati ya nyenzo muhimu ya kuchochea maendeleo kwenye jamii. Ni moja kati ya viongozi watu ambao wanaweza kuchip na kufahamisha wananchi kinachofanywa na viongozi wao.
Mnyeti yuko hivyo.
Kwa hiyo mwandishi wa habari na moja ni kati ya mtu muhimu kwenye shughuli zote, kwa sababu kutaka kufahamu Mheshimiwa Rais popote anapokwenda ni muhimu kwenda na msemaji wa serikali ambaye anajuza kwamba leo Mheshimiwa Rais kafanya 1 2 3, 1 2 3. Lakini tukumbuke kwamba waandishi wa habari ama vyombo vya habari ni muhimili wa nne katika serikali.
Atajibadilisha.
Yeah.
Maki waziri mkuu si aliwaambia hata hapa wakuu wa idara hapa na Mtumbo hapa. Akasema nenda na unajua waziri mkuu anatoa maelekezo na Mtumbo lakini ya taifa zima. Nenda mkuu wa idara kwenye chombo cha habari akina Selous FM hawa.
Ndio. Kaeleze.
Kaambie inafanya nini?
Serikali inafanya nini? Mnyeti hiyo Alexander Mnyeti hilo kweli. Muonyesha kutana naye kwenye 18 zangu. Kwa hiyo ni mtu naifahamu vizuri sana katika eneo hilo. Haya ni mtata kweli huyo.
Alikurusha kachura.
Tumeshakutana naye sana huko kwenye mitikasi.
Sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, pia linaandika Daktari Feki anaswa Muhimbili.
Dr. Musa huyu anaitwa Dr.
Daktari huyo.
Musa Muombe mwenyewe.
Musa wa Masudi.
Wamnasa.
Sana.
Ukimtazama haiba yake unaweza ukadhani kwamba ni kweli na yeye amekidhi vigezo vya kuwa yeye, yani muonekano. Lakini yaliyomo sio yamo.
Sana.
Uzuri ni kwamba ndio kama tunavyosema kwamba serikali watu wako makini sana kuweza kubaini.
Wamenaswa.
Ni bora wamembaini mapema kwa sababu alikuwa anataka kutekeleza kuweza kumwadaa familia ya muuguzi wanauguza ndugu yao pale.
Utapeli. Muuguzi.
Kwa mimi alikuwa mimi daktari nini, lakini
Mimi ni daktari niko hapa.
Kwanza anakuuliza na hata huko hospitali huku ukiulizwa ulizwa make tujifunze, unajua una bima.
uzuri wakamuona.
Ala mlinzi na daktari anakutana naye tu barabarani. Unajua hospitali si kuna vibaba vile. Anakuuliza huyu mgonjwa wako amezidiwa hivi, una bima kweli wewe?
Korido vile. Ah, sina.
Sina.
Sasa ndio hapo sema ashajua hapo ndo hapo.
Sasa hapo ukiona hapo.
Hali ilikuwa.